Mfungue yule mwanapunda aliyekuwa amefungwa kwa miaka mingi. Wakati alizaliwa hajawahi akatumika. Wakati alizaliwa hakuna mtu aliyemtumika. Yesu akawaambia, ninawatuma leo hii kwenye hicho kijiji, nimewatuma leo hii, mahali mtaenda muniletee mwanapunda, mahali mtaenda mumfungue mwanapunda, na yule yeyote ambaye atakayewaulizia ni kwa nimefungwa, yeye amwambie Yesu Kristo ametuambia tukamfungue, tukamchukulie. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inaniambia wakaanza safari, wakaenda pale. Walipofika kwa kijiji wakakuta mwanapunda. Yule mwanapunda alikuwa amefungwa, hakuwa ametumika. Biblia inaniambia wakamfungua, wakamleta. Walipouliziwa wale watu wakajibu, Yesu mwana wa Mungu ndiye anayemhitaji. Yesu mwana wa Mungu ndiye anayemhitaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna neno linakuambia Yesu alikuwa na uwezo wa kutumia magari yametengenezwa kwa moto. Yesu alikuwa na uwezo wa kuenda pale atume malaika. Yesu akawatuma wanafunzi wawili na akawaambia, nenda kwa kijiji, kuna mtu ambaye amefungwa, kuna huyo mwanapunda amefungwa, mfungue mkaniletee. Nisikie Kiamabundu. Tumekuja leo kutoka Menyitwa, tumekuja hapa tukiwa wawili tukihubiri Injili, aliyefungwa na akawekwa huru, aliyekandamizwa na akafunguliwe. Yesu akaenda akapanda mwanapunda. Nimekuja nilete habari, kuna mwanapunda hapa, mtu ametumika kwenye uchawi, mtu ametumika kwenye uganga, mtu ametumika kwenye vita, wanakuonea, wamekufunga, wameweka uchawi, ni kwa sababu umekuwa punda, hautafunguliwa. Ninamtukuza Bwana jioni ya leo, tumeingia tukaguse, tukateketeze hiyo mijeledi yao, hizo vigongo vyao, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, wekwe huru. Yesu akamwambia, nenda kwa huyo mtu mfungue mwanapunda, hatawahi tumika. Alikuwa na uwezo wa kwenda tuma malaika aenda akamfungue. Kiamabundu, mtu unaweza kuwa mzuri, lakini kuna wanapunda wamefungwa kwenye pombe, kwenye anasa, kwenye uchawi, kwenye uganga. Oh, nitikie nikuambie, wewe yule mama, ndoa yako imeharibika. Wewe mzee hauna mke, wewe kijana hauna ukasoma, ulienda ukasoma, masomo yako yameshikiliwa, hauwezi ukaendelea. Tumekuja kwa sababu yako, utafunguliwa. Tumekuja kwa sababu yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaweza, anatosha, atakufungua, atakuweka huru. Yesu, Yesu, Yesu alifungua mwanapunda. Yesu alifungua waganga. Yesu jioni ya leo atakufungua. Jioni ya